Hiki ni kiujinga tu ambacho nataka nikipost kwenye page yangu ya Instagram.
Yeah. Sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi nimekufahamu kitambo sana, sawa?
Yes, yeah.
Tangu hujawa Mr.
Yeah.
Watu walikuwa na maneno mengi sana especially kuhusiana na shape ya mke wako ile siku ya harusi, kwamba alionekana shape yake ni nzuri namba 8, lakini wanaomfahamu kwa uhalisia wanasema bwana, pale kulikuwa na kigodoro.
Yeah.
Hii ikoje?
Ah, hawamfahamu vizuri hao. Eh, wanamfahamu kihalisia kiwango gani?
Eh?
Maana mimi ndo namjua vizuri. Eh.
Wanasema wakimuona yani katika mavazi yale ya kawaida kwamba yuko mtaani anatembea nini, sio vile.
Ah, ni wewe. Yule no, mimi si ningemuoa, kwa nini ningemuoa? Mimi ile ilikuwa ni moja kati ya sababu ya kumchukua.
Ipi? Ipi?
Hiyo unaiongelea wewe.
Hiyo shape namba 8.
Eh, yeah.
Ile ya kwake kabisa.
Mimi nilipenda ya.
Kweli?
Yeah, moja kati ya kitu ambacho nilipenda kwamba na she must have.
Okay.
Yeah. Kwa kile ile anayo kabisa. Kwa hiyo mtu kwanza mtu utavaliwaje nani? Namba 8 au mtu anavaaje?
Si wanasema ile siku ilibidi avae ile gauni ile likae.
Amna, mimi sijajua kama watu wengi wanafanyaga hivyo. Ila yeye wala, yani fresh kabisa.
Ile ilikuwa
Ah, yani yenyewe kama yenyewe.
la kwake lile.
Anakula chakula kinajikusanya sehemu moja. Ah, mtoto na vitu vyake kabisa. Na kipindi cha corona, mimi waga nimekaa pale natulia, mama anapita anaenda huko. Na bebe, hebu rudi tena hivi, anarudi huko, na unaangalia unaona hali ilienda sawa.
Machozi yangu hayakushuka bure.
Haya kwenda bure.
Maana watu wanasema yani yale machozi ambayo uliyatoa mshikaji wangu ingekuwa ni watu wa Msoma huko ungetandikwa.
Ni bijiri jamani.
Wanaume tu wale machifu.
Ah, kwa nini wanaruhusiwa kucheka? Kwa nini wanaume wanakatazwa kulia, wanaruhusiwa kucheka?
Kucheka si furaha.
Lakini kulia na kwenyewe ni huzuni. Umeona, kwa kucheka na kulia zote ni hisia.
Okay. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha MC Pilipili kumuoa Phina ni shape yake.
Ni yani moja kati ya kitu kikubwa au kwa sababu shape sasa wanazo wengi.
Kati ya vikubwa. Ehe.
Ya, lakini kikubwa zaidi cha kwanza, yule msichana ni mtu ambaye anamjua Mungu.
Okay.
Ya. Na hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza ambacho nilikiona.
Okay.
Kwa sababu kutokana na mambo ya dini, mimi kama nilivyokuambia ni mchungaji mtarajiwa.
Eh?
Tunasema mimi ni mchungaji mtarajiwa. Tunasema kwamba
Kanisa unaanzisha lini tena? Corona!
linakuja. Linakuja, lakini
Kwamba unataka utoke kwenye UMC, utoke kwenye nini uwe mchungaji?
nachosema no, mimi nitaendeleza zote na nitakuwa poa. Nimekwambia hapa kabla kwamba mimi bwana, mmoja kati ya watu ambao nime appreciate na naendelea kuwafuatilia ni pamoja na Mheshimiwa Rwakatare, ambaye alikuwa na kazi karibu 5, 4 na anazifanya zote na anaenda poa.
Okay.
Kumbe naona nafanya kwa sisi kwenye Biblia inasema upendeleo udanganyi na uzuri ni ubatili.
Okay.
Kwa kwenye mambo tu ya Biblia yenyewe inakataa uzuri. Lakini anasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. So mimi kitu cha kwanza ambacho nilikiona kwa yule msichana ni kwamba anamjua Mungu na yuko vizuri. Sasa hiyo anamjua Mungu na yuko vizuri, naweka nukta.
Plus shape namba 8.
Hiyo cuteness nzuri, kwa sababu msichana unayemuoa ndio unaenda kukaa naye maisha yako yote. Kwa hiyo huwezi kumuoa kwanza kwa kumhurumia, huwezi kumuoa kwanza kwa hiyo lazima unani hicho ndicho unachokitaka, hicho ndicho unachokipenda. Yeah.
Kwa hiyo utajiita askofu nani? MC? Askofu MC Pilipili?
Sasa sijui itakuwa Askofu Pilipili, sitakuwa Bishop Washawasha, sitakuwa mchungaji Pilipili, sitakuwa Emmanuel.
Lakini kuna kanisa ambalo linakuja
Yeah, lakini kanisa linakuja.
ambalo hujalipatia bado jina na hujajua ni muda gani ambao
Yes, yeah, bado jina bado. Yes, lakini najua muda wa Mungu utakapofika utakuwa wakati sahihi. Mungu atanipa nafasi tuweze kuwatumikia kwa sababu Mina ni msichana pia ambaye anampenda Mungu. Yeah. Na mimi nimekuwa mtu ambaye nampenda Mungu kuanzia zamani.
Utakuwa mama mchungaji. Na hapo ina maana kuna mieyusho utabidi uache sasa.
Nimekuwa nafanya kazi kama ipi?
Mieyusho mingine tu ya mjini. Au ulishaiacha siku nyingi?
No, mimi niko fresh.
Mzie mniache. Nitairusha Jumatatu nitakutumia drop. Jamani, kumbe maiki bado ipo ndani. Nitairusha Jumatatu.
Haya, poa poa bwana. Fresh sana.
Ah.
Hatari.
MC bwana.